Na huko nchini Angola, chama tawala cha shinda, upinzani wakataa matokeo. Chama tawala cha Marxist People's Movement for the Liberation of Angola MPLA kimepata ushindi wa asilimia 51.17 baada ya kura zote kuhesabiwa, kikifuatiwa na National Union for the Total Independence of Angola UNITA kilichopata asilimia 43.95. Kiongozi wa UNITA Adalberto Costa Jr amekataa matokeo hayo akitaja hitilafu wakati wa kuhesabu kura, ambapo wachambuzi wanahofia hali hiyo inaweza kuzua maandamano ya watu ikiwemo vijana wenye malalamiko ya kukosa ajira na mitaji. Idadi ndogo ya wapiga kura iliyojitokeza kushiriki uchaguzi ambao licha ya kuwa na mchuano mkali unarefusha utawala wa MPLA ambao umetawala tangu uhuru wa mwaka 1975. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.